Anauliza muulizaji, mwanamke ameolewa, baada ya kufika kwa mumewe amegundua kwamba familia yote ni mashia na wanasujudia vijiwe. Nini hukmu ya ndoa hii? Aljawab, alaslu fi zawaji idha kana azawju wakadhalika zawjatu muslimaini lam yathbut kufruhuma au kufru ahadihima fa inna zawaja sahih. Jawabu ni kwamba asili ya ndoa, ikiwa yule mume ni Muislamu na mke ni Muislamu na wala haukuthibiti ukafiri wao au ukafiri wa mmoja wao, basi hiyo ndoa ni ndoa sahihi. Taban, ikhtilafu za madhehebu zipo, na madhehebu ya Shia yako makundi na itikadi tofauti tofauti. Kwa hivyo ikiwa ndani ya madhehebu hayo wanayofuata hao watu, ikiwa wana itikadi yoyote ambayo inapelekea kumtoa mtu katika mila, basi haifai kubakia katika ndoa ya namna hiyo. Na ama ikiwa hakuna itikadi inayopelekea kumtoa katika mila, basi na ikiwa hakuna itikadi inampelekea kutoka katika mila, basi ndoa ni sahihi. Na ikiwa kinyume chake kuna itikadi ndani yake zinampelekea kumtoa katika mila, basi hapo ndoa haijuzu baina yao. Kwa hivyo mke huyu arudi kwa maulama wa mji huo ambao yeye anaishi na abainishe hali hiyo kwa maulama hao au katika mahakama ya kadhi, na ikiwa hakuridhia kwa sababu hiyo na nyinginezo katika masala mbalimbali, kwa sababu madhehebu ya Shia pia yana mambo mengine chungu mzima, mambo mengi ambayo hutofautiana na madhehebu mengine katika masala hayo, kama vile masala ya kuhusu kuwatukuza sana baadhi ya masahaba kiasi ambacho inakuwa ni ghulu fi din, ni kuvuka mipaka katika dini. Vile vile kuitakidi baadhi yao kuhusu utukufu wa Ali na kizazi chake kushinda hata utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au vile vile kulaani masahaba. Baadhi yao wanakuwa tabia za kulaani masahaba, wanamlaani Abu Bakar, wanamlaani Umar, wanamlaani Bibi Aisha radhiallahu anha, wanamlaani Hafsa na mengineyo. Kwa hivyo hayo hayafai. Ikiwa katika hali kama hizo, haifai kubakia na mume ambaye ana itikadi ya kuwalaani masahaba au kuwakufurisha hasa na mfano hayo. Hiyo hakuna usahihi wa kubakia ndoa baina yao ikiwa ni katika hali kama hiyo. Wallahu ta'ala a'lam.